Hii dikteta hii ndio inatoa.
Na kwa dawa ya mjinga ni ujinga. Dawa ya mjinga ni ujinga. Hapo ndio tunapita na nyinyi. Mimi hii mambo mengine ambayo mlikuwa naye, wacha tuweke. Sikiza, unajua napiga kelele.
Si ni kama ndio nasema gaga ni nini? Au kufananisha na nini?
Haya, sawa sawa.
Rudi kwa topic.
Haya.
Order members. Rudi kwa topic.
Unajua watu wale ambaye sasa hivi wakati ambao mlikuwa mnapiga kelele hapo, jamaa anawaambia Wamunyoro vile mjinga, hiyo ndio ilikuwa raha yake. Lakini sasa hii nataka kuwaonyesha uzuri wa Wamunyoro. Na kuambia wazi, baba hiyo nenda waambia mpaka majirani na wazazi, waambie nao the time of Kasongo imeisha. Nenda umwambie hivyo. Ya pili, nataka kuambia mahali ambayo nilikuwa nimewachia. Mahali ambayo nilikuwa nimewachia ni kwamba wakati hiyo ambao tumepanga kura zimetosha. Na hii abrakadabra ati sijui Wamunyoro akienda mahali tupa risasi, sijui akipitia huyu afanye nini, hiyo ni hadithi ya Kakazungura. Kwa sababu hauwezi kaa na sisi cha nguvu, itawezekana. Tutasukumana, ni afadhali hii Kenya ibomoke tukitoa Kasongo. Either atoke ama ivunjike tukimtoa. Kwa hivyo ni aende ama aende, hakuna story nyingine. Nisubiri kimaliza tuongee na wewe huko nje. Siongopangi wajinga kama wewe. Nataka kuambia, nimeangalia katika hao watu wote ambao wamesimama hapo na nikafikiria ni nini ambayo anastahili Kenya. Kenya inahitaji bulldozer now, kwa sababu wale wajinga na tawala na wale wafuasi wao wote ni kitu moja. Unakuta mtu anakuambia nataka Ruto akae miaka 10 bila break, na yeye mwenyewe saa 7 alikunywa uji saa 7. Yaani anateseka hata mbeta ule iko jela kuliko ule iko free hapa Jivaji. Na anakuambia Ruto akaa 10 years, utakalisha 10 years ni uji. Ukiangalia mtu anavaa size ya 28 na alikuwa anakaa 34. Si hata wewe unajijua, si uamke hapo uone. Hebu ni 2 years na umekonda umevalia size 28. Na ukiongezea miaka 8 utakuwa. Fikiria. Kwa hivyo ndio nasema kwamba wacha tuweke mambo inyooke kama mkeo afanya.